Yes, sir. Mambo vipi mpendwa? Ukiangalia kipande kile pale inasema now we hiring closers, ambayo hapo ameweka pale kwa lisaa watakulipa dola 17. Hawa ni McDonald's. McDonald's wanasema wanaweza kukulipa dola 17 kwa kila lisaa. Huku ni nje ya mji. Ukilipwa dola 17 kila lisaa moja, wewe hapa unapambana upate masaa yako 8. Ukichukua masaa 8 kwa siku una shilingi ngapi hapo? Dola 17 mara 8 kwa siku. Sijui itakuja sijui dola 150, sijui kitu kama hicho, 150 kwa siku. Alafu sasa maisha ya nje ya miji huku, kwa sababu huku ni nje ya mji kabisa. Maisha ya nje ya mji yalivyo ni marahisi. Vyakula ni bei rahisi, nyumba za kupanga ni bei rahisi. Yaani kwamba kila kitu ni bei rahisi, bei rahisi. Kwa sababu sio watu wengi wanapenda kuishi nje ya miji huku. Watu wengi wanapenda sana kuishi ile mjini mjini, nini, miji mikubwa, mambo mengi, tafrani, wanapendaga vile yani. Wanapenda ule utulivu, kuishi miji ya utulivu kama hii hapa nilokuja leo mimi hapa, mji wa Portsmouth, uko karibu na Boston huko, ni wachache. Na ndio maana unakuta kazi kama zote, kazi kibao, kazi nyingi mno. Yaani hakuna shida ya kazi. Yaani ukija hapa wewe kazi yote utakaofanya unafanikiwa. Unapata pesa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama unataka maisha ya mbele, ni cheki mapema, cheki Dnyota Travel Agency, tukufanyie process uingie zako maisha ya Marekani au ya Ulaya, hususan sana sana Marekani, utafanikiwa kwa haraka. Mambo yataenda vizuri. Tuko pamoja ndugu zangu, nataka niwaonyeshe tu hiyo pale kulipoandikwa now hire, means kama vile wanaajiri, wanahitaji wafanyakazi. Wamekuomba kabisa ni apply leo hii, apply today, yani apply leo. Yani wanafanya kama vile wanakuforce, yani wanahitaji wafanyakazi. Kwa hiyo ni nyinyi tu hapo ndugu zangu. Na pia msisahau kwenda kumripoti yule jamaa wa Facebook anayetumia jina langu Dnyota Travel Agency. Eti leo amenitumia message. Katuma yeye message. Anasema kwamba eti mimi na mambo eti anawatapeli watu. Sasa kama ingekuwa watu hawatapeli, watu wangekuwa wananifuata mimi kusema kwamba nimemtumia hela yeye, nimemtumia hela yule. Yaani wewe ipo siku tutakukamata. Kama unakuwa unatazama video zangu alafu bado unafanya hayo mambo, nitakukamata. Kama sio hivyo, futa ile page yako ulioita jina langu Dnyota Travel Agency. Futa video zangu zote, futa picha zangu zote. Safiri mwenyewe, njoo Marekani, posti za kwako kama ni rahisi. Na hata ukifuta pia bado nitakukamata, una kesi kubwa. Ujione kama unaweza uuni sana, wewe muuni sana. Haya. Shauri zako.